Korabashanda ribasaya. Korabashanda ribasika ribasaya. Korabashanda ribasika ribasaya. Koroboshaka ribayanda ribasika. Ribashanda rabasaka ribayanda. Ropokoria ribashanda. Ribashanda ribashanda. Korabashanda ribasika. Korabababababababosata. Ropo sheke ribashanda rabasika ribashanda. Ramayanda ribasika ribayanda. Ropo shaka ribayanda ribasaya. Ripasikata ribasaya. Ribushanda ribasaya. Ropo koria ribashanda ribasika. Rapaseketerebosaya. Rapasaka ribasaya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu. Kurabashanda ribasaya. Karibu tuungane pamoja katika maombi ya asubuhi, kipindi cha Morning Mercy, huruma za Bwana, huruma za asubuhi za Mungu, ili tuweze kupata huruma zake za kuweza kutusaidia, kutufanikisha katika majukumu mbalimbali na kutupa ushindi siku ya leo. Kurabashanda ribasaya ribashanda. Mimi ninasaidiwa na Bwana, mimi ninasaidiwa na Bwana, wewe unasaidiwa na Bwana. Siku ya leo tunahitaji kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Mahali popote ulipo, jitamkie mwenyewe ya kwamba mimi ninasaidiwa na Bwana, mimi ninasaidiwa na Bwana. Kwenye biashara mimi ninasaidiwa na Bwana. Kwenye kazi mimi ninasaidiwa na Bwana. Kwenye familia, kwenye ndoa, watoto wangu tunasaidiwa na Bwana. Ni asubuhi ya baraka ambayo imejaa utukufu wa Mungu. Tunaenda kumshukuru Mungu na kuweza kuanza na kwenda kuanza kipindi chetu moja kwa moja. Biblia inasema ingieni malangoni mwangu kwa shukurani, tukamwambie Mungu asante. Mahali popote ulipo, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Baba, tunakubariki, tunasema asante kwa sababu ya asubuhi njema ambayo umeipa kibali tena mbele zako, ili watoto wako tuweze kuyatimiza mapenzi yako. Tunakubariki, tunakutukuza. Asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu unatupenda pita upeo, unatupenda mno. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa upendo. Pendo lako linadhihirika maishani mwetu, ndio maana umetuweka ili tuyatimize mapenzi yako. Nasi tuko hapa tukikushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya kutuamsha salama. Asante kwa sababu ya nyumba zetu, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya kibali. Wewe ni Mungu wa huruma. Asante kwa sababu ni wewe peke yako ambaye umetupigania na kutulinda. Nasi asubuhi ya leo tunafurahi na kushangilia kwa sababu ya mkono wako juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, juu ya ndoa zetu na juu ya kila eneo la maisha yetu. Tunasema asante Mungu mkamilifu, tunakubariki. Tunasema asante Mungu wa miungu, tunakubariki. Tunasema asante kwa sababu umetupa nafasi tena na kutuamini siku ya leo, kutuamsha salama ili tuyatimize mapenzi yako. Tunakubariki Mungu wa huruma, tunakubariki Mungu wa upendo, tunakubariki Mungu ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote. Tunasema asante. Tunaingia malangoni mwako tukisema asante. Tunaingia malangoni mwako tukisema asante.
Mahali ulipo mshukuru Mungu, mahali ulipo mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Tunakushukuru Mungu kwa sababu tunajua wewe ndiye unayetusaidia, na siku ya leo unaenda kutusaidia, unaenda kutuinua tena, unaenda kutubariki tena, tunaenda kuona mkono wako tena kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwa sababu wewe ndiye unayetusaidia. Nasi tunashuka kwako kwa sababu tunajua ni kwa msaada wako tu ndiyo maana tunaenda kufanikiwa. Kwa msaada wako tu tunaenda kuziona nguvu zako. Kwa msaada wako tu tunaenda kuona wingi wa huruma na fadhili zako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe ambaye una join moja kwa moja asubuhi ya leo. Kama ambavyo toka jana tumekuwa na kichwa cha somo kinachosema mimi ninasaidiwa na Bwana, mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu. Unaweza kuandika kwenye comment hapo ya kwamba mimi ninasaidiwa na Mungu. Siku ya leo mimi ninasaidiwa na Mungu. Tunapoenda kutafakari neno lake ambalo litatuwezesha kushinda na kumwezesha Mungu kupata njia ya kutusaidia kwenye maisha yetu. Haleluya! Mahali popote ulipo, mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu, wewe unasaidiwa na Mungu. Na siku ya leo sote tunasaidiwa na Mungu. Siku ya leo sote tutauona mkono wa Mungu. Mungu akubariki mahali popote una join live hii, na unaweza ukashare kwa mtu mwingine, unaweza kumkaribisha rafiki yako, mpendwa wako, ili aweze kujoin live hii, na tutaenda kumuona Mungu kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Moja kwa moja tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 29. Mathayo, kitabu cha Mathayo mstari wa sura ya 25 mstari wa 29, Biblia inasema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa, kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu hata kila alichonacho atanyang'anywa. Kila mwenye kitu, kila mwenye kitu, nataka tusimame hapo ya kwamba kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa. Kila mwenye kitu anapewa na kuongezwa, na yule asiye nacho, lakini yule asiye na kitu hata kile alichonacho kidogo atanyang'anywa. Kila mwenye kitu atapewa, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, maana yake atazidishwa. Kila mwenye kitu ataongezwa, atapewa na kuzidishwa. Mungu amempatia kila mmoja kitu ndani yake kitakachomwezesha kuyaishi maisha ya furaha hapa duniani. Yawezekana umepewa uwezo wa kubuni biashara mbalimbali, uwezo wa kubuni makampuni, uwezo wa kuanzisha biashara, uwezo umepewa ndani yako, umepewa mawazo ambayo yanaweza yakasababisha ukawa mtu mkubwa. Sasa Biblia inasema ya kwamba kila mwenye kitu, kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa zaidi, ataongezwa zaidi, atazidishwa zaidi. Kila mwenye kitu atapewa na kila mwenye kitu ataongezwa. Maana yake lile wazo ambalo Mungu amekupatia, unapochukua hatua, Mungu anakuongeza zaidi. Unapochukua hatua, Mungu anakuzidisha zaidi. Na Mungu yuko tayari siku ya leo kutuongeza zaidi, kutufanikisha zaidi, kutuinua zaidi, kutushika mkono na kutuingiza mahali ambapo tutaona mambo makubwa zaidi, kwa sababu kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa. Atapewa na kuzidishwa. Hautakuwa mtupu, hautakuwa kwenye hali ya kupungukiwa ikiwa kile ambacho upo nacho ambacho Mungu amekupatia unakiingiza katika utendaji pasipo hofu, utazidishwa. Mungu yupo kukuzidisha kwenye ile karama, Mungu yuko tayari kukuzidisha kwenye hicho kipawa, kwenye ile wazo la kuanzisha kampuni, kuanzisha biashara. Mungu yuko tayari kukuongeza zaidi. Hayuko tayari kukuacha hivi hivi, kwa sababu hilo wazo si kwa sababu limekuja tu kwako au wewe ndio umeliwaza, ila Mungu ameliweka ndani yako. Mungu ameweka ndani yako Uwe mtu wa kubuni mambo makubwa, uwe mtu wa kuanzisha vitu vikubwa. Ni Mungu ameweka ndani yako, na si kila mtu anakuwa amepata kitu cha namna hiyo, kwamba yeye ana uwezo wa kuanzisha biashara, yeye ana uwezo wa kuanzisha makampuni, lakini Mungu amekujalia hiyo neema ndani yako. Na anasema katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 29 ya kwamba kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa zaidi, atazidishwa. Nami maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akuzidishe kwenye hilo wazo, Mungu akuzidishe kwenye huo mpango, kwenye huo mkakati ulionao mwezi wa pili. Mungu akuongeze zaidi, Mungu akuzidishe zaidi, Mungu akuzidishe zaidi. Sikia nikwambie, mtoto wa Mungu, asubuhi ya leo, hauwezi ukaongezwa mahali ambapo hauna, hauwezi ukazidishwa mahali ambapo hauna. Anasema kwa maana kila mwenye kitu ataongezwa. Na mtoto wa Mungu, unacho kitu, unacho kitu unachotakiwa kuamka, unachotakiwa kuamka na ufanyie kazi kile ambacho kipo ndani yako, kile unasukumwa kukifanya. Mimi sijui una mzigo gani, eh? Mungu ameweka wazo la aina gani, ameweka mzigo ndani yako wa namna gani? Lakini katika huo mzigo ambao Mungu ameweka ndani yako, huo huo Mungu atakupatia zaidi, Mungu atakuzidisha zaidi, Mungu atakuneemesha zaidi, Mungu atakujaza zaidi, Mungu atakupa kufanikiwa zaidi, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele. Ninakuombea Mungu akuongeze tele katika jina la Yesu Kristo. Mungu yupo kutusaidia, Mungu yupo kutusaidia, Mungu yupo kukusaidia na kukuongeza asubuhi ya leo. Je, ndani yako una nini, eh? Au shetani amekuwa na kukandamiza kwenye kila wazo ambalo Mungu analiweka ndani yako, eh? Ndani yako una nini? Una mzigo wa kuanzisha biashara? Anza sasa, kwa maana kila aliyenacho atapewa na kuongezwa zaidi, eh? Una wazo la kuanzisha biashara, stationery, kampuni fulani, biashara, duka la nguo, duka la kuuza viatu, eh? Una wazo gani ndani yako Mungu aliyoliweka? Je, una nini ndani yako ili Mungu akuongeze zaidi? Yeye yupo kukusaidia na kukuongeza zaidi, mtoto wa Mungu. Kora washanda, eh? Una nini ndani yako, eh? Je, una nini ndani yako? Je, una mzigo wa kusapoti watoto yatima? Una mzigo huo wa kusapoti wajane, kuanzisha NGO mbalimbali za kusapoti wahitaji, za kusapoti wajane, za kusapoti. Hicho ulicho nacho anza nacho, kwa maana kila aliye nacho atapewa na kuongezwa zaidi, atazidishwa tele, atazidishwa zaidi. Hicho ulicho nacho anza, hata katika huo uwezo mdogo, anza katika hicho, maana yake utazidishwa tele. Usiwe kama yule ambaye anacho alafu hataki kukitumia, Atanyang'anywa hata hicho kidogo. Biblia inasemaje? Inasema ya kwamba Gideoni, Mungu akamwambia enenda kwa uwezo wako huo huo, uwezo huo huo ambao Mungu amekupatia, wazo hilo hilo, hata kama unaliona ni dogo, lakini Mungu aweza kulikuza likawa kubwa. Mungu aweza kuliongeza likawa kubwa. Amesema kwa maana kila mwenye kitu atapewa zaidi na kuongezwa tele, ataongeza tele. Je, una mzigo wa kukua na kuongezeka kiroho? Una mzigo wa kutamani kutumiwa na Mungu? Anza sasa, anza sasa. Una mzigo, una mzigo wa kusimama unatamani usimame kibiashara ili uweze kusapoti kazi ya Mungu. Unatamani ukiona watumishi wa Mungu, ukiona kazi ya Mungu ni leo ndani yako unasikia msukumo kama vile ni sapoti, nifanye kitu fulani kwa ajili ya watumishi wa Mungu walio kwenye mazingira magumu, walio mahali popote, mahali Mungu ananiongoza nifanye kitu kwao. Jua hilo tayari ni hicho, tayari ni chanzo cha wewe kuwa mtu mkuu, kwa maana Mungu atakuongeza zaidi, Mungu atakuzidisha zaidi, Mungu atakujaza zaidi, hautakuwa mdogo, maana hicho alichokupatia ndicho ambacho kitakufanya uonekane mtu mkuu, kwa sababu Mungu atakuzidisha zaidi. Haleluya! Anasema kwa maana kila mwenye kitu ataongezwa, atapewa na kuongezwa zaidi, ataongezwa zaidi. Je, una mzigo ndani yako ya kuwa mwekezaji kwenye taifa la Tanzania? Unatamani katika taifa la Tanzania niwekeze miradi mbalimbali, natamani ndani yangu niwekeze, lakini shetani anapenyeza hofu. Shetani anapenyeza hofu, anakwambia hutaweza. Pinga hilo wazo la shetani, maana wazo la Mungu lipo kukufanya kuwa mtu mkuu zaidi. Wazo la Mungu lipo kukutajirisha, lipo kukufanya kuwa mtu mkubwa sana, eh? Lipo kukufanya Mungu atukuzwe kupitia wewe, eh? Anza katika hicho ulicho nacho, chukua hatua, utazidishwa zaidi na Mungu, Utaongezwa zaidi na Mungu, kwa maana Mungu yupo kukusaidia. Mungu yupo kukusaidia. Ndio maana anasema kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa zaidi. Yupo tayari kukuongeza zaidi. Haleluya! Yupo tayari kukuongeza zaidi, yupo tayari kukusaidia ikiwa tu wewe utachukua hatua. Yeye yuko tayari kukusaidia. Hupaswi kujidharau kwenye hicho ambacho unahisi kipo ndani yako, kwenye hilo wazo ambalo lipo ndani yako. Hupaswi kujidharau. Kataa kujidharau, kataa kujidharau. Hilo wazo lipinge la kujidharau na kujishusha na kuona hauwezi. Mungu hutumia watu dhaifu kufanya mambo makubwa. Mungu hutumia watu wanyonge kufanya mambo makubwa. Hilo wazo aliloweka ndani yako, Hayo maono ulioona ya kwamba una duka kubwa, una kampuni kubwa, ni jambo ambalo litakufanya uwe mtu mkubwa. Hautakuwa wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa. Kataa wazo la shetani ndani yako, kataa kumpa shetani nafasi. Simama, Mungu yuko tayari kusaidia. Sema mimi ninasaidiwa na Mungu. Sema mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu. Na anza safari, utaona ukizidishwa, utaona ukiongeza, kwa sababu wewe unasaidiwa na Mungu. Wewe sio wa kawaida. Haleluya! Ulicho nacho ni kikubwa endapo utanyenyekea na kumwambia Mungu nisaidie. Ulicho nacho ni cha thamani, Hilo wazo ni la thamani. Haleluya! Utakaponyenyekea kwa Mungu na kumwambia Mungu nisaidie, Mungu atakusaidia, Mungu atakuongeza, Mungu atakuongeza. Tunaona Gideoni jinsi alivyoanza katika uwezo huo waliokuwa nao, katika udogo huo waliokuwa nao, Mungu alimtumia kufanya mambo makubwa. Mungu alimuongeza zaidi. Na wewe hivyo hivyo, Mungu yuko tayari kukuongeza, Mungu yuko tayari kukuzidisha, Mungu yuko tayari kukutajirisha, Mungu yuko tayari kukuinua kwenye hicho kipawa na karama ambayo upo nayo ndani yako. Mungu yuko tayari kukuinua. Ni wewe kuchukua hatua na kumwambia Mungu, niko hapa nisaidie katika hichi ulichonipatia, nipo hapa nisaidie. Haleluya! Sema mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu. Nataka utambue kitu kimoja tukisoma katika ile andiko, katika hili andiko la Mathayo 25 mstari wa 29 anasema kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongeza, kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa. Sikia nikwambie, hajasema ya kwamba anayeomba sana alafu achukue hatua ndio atapewa. Hapana, maanake wapo wanaomba sana lakini hawachukui hatua. Unapochukua hatua, Mungu haangalii historia yako, Mungu haangalii background yako. Mungu anaangalia umeona uthamani juu ya kile ambacho amekupatia na ukachukua hatua, atakuongeza zaidi. Mungu haangalii background yako, Mungu haangalii umetoka familia gani. Yeye yupo kukusaidia ikiwa uko tayari kusaidiwa na yeye. Yeye yupo tayari kuleta msaada ikiwa uko tayari kusaidiwa na yeye. Yeye yupo tayari kukupa hatua nyingine ikiwa upo tayari kusaidiwa na yeye. Yeye yupo tayari kuinua kipawa chako ikiwa uko tayari kusaidiwa na yeye. Yeye yuko tayari kuikuza biashara yako na ukawa mtu mkubwa ikiwa una maono ya kuwa mtu mkubwa katika taifa hili la Tanzania na nje ya Tanzania. Yupo tayari ikiwa upo tayari kusaidiwa na yeye. Yeye atakuongeza. Haijalishi nyumba uliotoka, familia uliotoka, ukoo uliotoka, huwa hawafanikiwi, lakini ukisema mimi ninasaidiwa na Mungu, Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Haijalishi una nini, una nini, una sauti, Mungu amekupatia sauti, tumia sauti yako. Mungu atakusaidia kufanya mambo makubwa kupitia hiyo hiyo sauti yako. Mungu atakusaidia. Una jicho, Mungu atakusaidia kupitia hilo hilo jicho lako. Utaziona fursa mbalimbali, utaona fursa mbalimbali, na utakapochukua hatua ndani ya hizo fursa ambazo Mungu amekuonyesha kwa macho yako, yeye atakusaidia kukufanya kuwa mtu mkuu, atakuongeza na kukuzidisha katika jina la Yesu Kristo. Utaongezwa endapo utachukua hatua. Je, ni elimu? Jitoe, simama, mwambie Mungu, umenisaidia, umenipa hii elimu. Sasa nataka unisaidie nipate kazi nzuri. Mungu yuko tayari, Mungu yuko tayari kukusaidia na kukuunganisha na makampuni makubwa, ofisi kubwa, ambapo katika hizo ofisi utaonekana ni wa thamani, hautakuwa mdogo, utaongezwa zaidi, utainuliwa na utakuwa mkubwa zaidi. Haleluya, haleluya! Usiogope. Asubuhi ya leo nataka nikwambie usiogope. Kama kinywa cha Bwana anasema usiogope. Karama uliopewa, ujuzi uliopewa, jicho ulilopewa, macho uliopewa, sauti uliopewa, nguvu uliopewa, uwezo uliopewa, unaweza kusababisha Mungu akakupatia zaidi, akakuzidisha zaidi, Akakuongeza zaidi. Haujapewa hiyo nguvu na uwezo ndani yako wa kubuni mambo makubwa alafu vikae tu ndani, vikae tu ndani. Hapana, Mungu yuko tayari kukusaidia na anataka vitoke nje, kwa sababu kuna watu wenye uhitaji wa hilo wazo ambalo Mungu amekupatia. Kuna watu wana uhitaji wa hicho kipawa ambacho Mungu amekupatia. Kuna watu wana uhitaji wa hiyo huduma, wito ambao Mungu amekupatia. Kuna watu wana uhitaji wa huo mzigo ambao upo nao wa kusaidia watoto yatima, kuanzisha NGO kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji mbalimbali. Kuna watu wana uhitaji, kuna watu wanatakiwa wasaidike na wewe. Kwa hiyo hupaswi kuogopa, unachopaswa ni kuchukua hatua. Mungu anapenda watu ambao wanachukua hatua. Mungu anapenda watu ambao wanajibidisha, kwa sababu katika kujibidisha, katika kuanza katika huo mwanzo mdogo, yeye atakuongeza, yeye atakuzidisha, yeye atakufanya kuwa mkubwa, kwa sababu anasema kila aliye nacho. Hajasema huyu yule aliye nacho, yule aliye nacho atapewa, yule aliye nacho atapewa zaidi, ataongezwa zaidi. Yule aliyoona nina hili wazo nimepewa na Mungu, nataka niliingize kwenye utendaji, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha, Mungu atakuzidisha, Mungu atakufanikisha na Mungu atakufanya kuwa mtu mkuu sana. Haleluya, haleluya, haleluya! Mahali ulipo, mwambie Mungu asubuhi ya leo kwamba Mungu, fungua jicho langu nione kwenye mikono yangu umeweka nini, kila ambacho umeweka kwenye mikono yangu ili kinitajirishe, ili kinifikishe mbali, ili kinifanye kuwa mtu mkuu. Ni nini umeweka mbele yangu? Ni nini umeweka kwenye mikono yangu? Nipe neema ya kuona kile ambacho umeweka, utajiri mkubwa ndani ya watoto wa Mungu, lakini inawezekana shetani anapofusha macho washindwe kuona, shetani anaweka uvivu washindwe kuchukua hatua, lakini Mungu yuko tayari kwa yule ambaye ana utayari wa kuchukua hatua. Anasema kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa zaidi. Kila mwenye kitu, na huyu mwenye kitu awe ameona hicho kitu na kuchukua hatua juu ya hicho kitu. Umeona nina kipawa, nina karama, umeona na ukachukua hatua na kumwambia Mungu nisaidie. Umeona unawaza la kuanzisha biashara, kuanzisha kampuni, kuanza biashara ya kufungua duka, kuuza nguo. Mungu atakuwezesha. Utaanza katika udogo, lakini Mungu kwa msaada wake utajipata unatoka unaenda na mataifa mengine kwenda kufata bidhaa na kuja kuzileta katika taifa la Tanzania. Mungu atakuzidisha kwa sababu anasema kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa, atapewa na kuzidishwa. Mwambie Mungu, nipe macho nione, nipe macho nione. Mungu amekupa jicho la kuona, uone fursa. Zipo fursa nyingi. Hupaswi kukaa na kulia, hupaswi kukaa na kusema haiwezekani, imeshindwa, mbona wengine wanafanikiwa tu, wanafanyaje wafanikiwe? Hapana, Mungu amekupatia jicho, ona fursa, ona fursa. Na nitakuombea asubuhi ya leo, Mungu afungue jicho lako uzione fursa na uchukue hatua, na utaona akikuzidisha, utaona akikukuza, utaona akikuongeza katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mkubwa, wewe sio wa kudharauliwa. Ndani yako upo utajiri, ndani yako ipo neema, ndani yako kuna ukuu, na unatakiwa utoke, lakini lazima uone nini Mungu ameweka ndani yako na uchukue hatua. Yeye Mungu yupo kukusaidia. Sema mimi ninasaidiwa na Mungu. Mahali ulipo sema mimi ninasaidiwa na Mungu. Sema mimi ninasaidiwa na Mungu. Mimi ninasaidiwa na Mungu. Mungu yupo kukusaidia. Mungu yupo kufungua jicho lako na kukuwezesha kuona fursa mbalimbali, na utakapochukua hatua kwa msaada wake utajipata unafanikiwa. Mwaka huu dhamiria kusaidiwa na Mungu. Mwaka huu dhamiliwa kusaidiwa na Mungu. Mwaka huu dhamiria kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kidhihirike nje, kitoke nje, ilo wazo Mungu ameweka ndani yako. Hiyo mipango ulionayo ndani yako mwaka kwa mwaka, una mawazo ambayo hayaingii kwenye utendaji mwaka kwa mwaka, una mawazo na mipango ambayo haidhiriki mwaka kwa mwaka. Sema asubuhi ya leo kwamba mimi ninasaidiwa na Mungu. Mungu yuko tayari kukusaidia na kudhihirisha utukufu wake kupitia hilo wazo ambalo alikuwa ameweka ndani yako. Yupo tayari, yupo tayari kukusaidia, yupo tayari kukuwezesha, yupo tayari kukukutanisha na watu sahihi. Kuna watu sahihi, kuna mahali wamekaa na kusubiria wewe uingie kwenye utendaji, wamekaa na kusubiria wewe uone hilo wazo ambalo Mungu amekupatia na uingie kwenye utendaji. Wamekaa wanasubiria. Kuna masapota wengi Mungu amewaandaa kwa ajili yako, Lakini wanasubiri ukione kile ambacho Mungu amekiweka kwenye mikono yako na uingie katika utendaji. Anasema kwa maana kila mwenye kitu, kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa zaidi, atapewa na kuzidishwa. Kila mwenye kitu. Umeona kwa macho yako, nina kitu ndani yangu. Mwaka huu acha kulala, amka, fanyia kazi, alafu mwambie Mungu, niko hapa unisaidie. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tuliona jana ya kwamba anasema ya kwamba nimesimama hivi imara hata leo kwa sababu nimesaidiwa na Mungu. Nimesimama imara hata sasa kwa sababu nimesaidiwa na Mungu. Niko imara kwenye biashara kwa sababu nimesaidiwa na Mungu. Nipo imara kwenye ofisi ambayo nimeajiriwa kwa sababu nimesaidiwa na Mungu. Nimepandishwa cheo kwa sababu nimesaidiwa na Mungu. Ninatoka safari za nje kibiashara, kikazi, zimekuwa biashara nyingi za kutoka nje kwa sababu ninasaidiwa na Mungu. Safari nyingi za kikazi nje ya Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ninasaidiwa na Mungu. Kwa hiyo nawe dhamiria, amua, chagua ya kwamba asubuhi ya leo, Mungu, ninahitaji msaada wako. Nahitaji kupiga hatua, nahitaji kusonga mbele, nahitaji nione yale mambo makubwa ambayo umeniandalia kupitia mawazo ambayo nilikuwa nayo. Adui asikudidimize ukaanza kupata hofu ukasema hii biashara ni ya watu fulani. Mtoto wa Mungu, wewe umepewa neema, anza sasa. Anza sasa. Umepewa neema, usiogope. Adui asikukandamize, adui asikudidimize, adui asikuhubirie ya kwamba huwezi, hutafika. Sikia nikwambie, kwa kadiri anakuambia huwezi, anajua unaweza. Kwa kadiri anakuambia hutafika, anajua utafika. Kwa sababu kwa kadiri anakuambia hutafanikiwa, anajua utafanikiwa. Lakini kwa sababu ya hofu, na asubuhi ya leo tutamwambia Mungu aondoe hofu ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo ametupatia, tusije tukanyang'anywa hata hicho kidogo tulicho nacho, bali tuzidishe na tuongeze sana katika hicho ambacho ametupatia, katika hicho ambacho amekupatia. Jibidiishe kwenye hicho hicho kidogo, Mungu atakuongeza, Mungu atakuzidisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anayesaidia watu, Mungu ambaye anawezesha watu, asubuhi ya leo akuwezeshe katika jina la Yesu na akuongeze katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu mwenye bidii ambaye Mungu aliwahi kumwacha. Hakuna mtu mwenye bidii ambaye aliona ndani yangu nina uwezo wa kufanya jambo fulani akaingia katika utendaji, Mungu akamwacha. Hapana, maana amesema kila mwenye kitu, kila mwenye kitu. Hajaangalia background, hajaangalia umesoma sana, hajaangalia sijui una pesa nyingi. Hicho hicho ulicho nacho, hata kama ni kidogo, Mungu atakizidisha, atakikuza, atakufanya kuwa mtu mkuu sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Sema mimi ninasaidiwa na Bwana, mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu. Nataka twende tukaombe sasa. Nataka twende tukaombe sasa asubuhi ya leo. Nataka tukaombe tukamwambie Mungu huyu ambaye anasaidia watu. Mwambie Mungu unayesaidia watu wako, niongeze katika mradi huu, nizidishe katika kazi hii, niongeze katika wazo hili, niongeze katika biashara hii. Asubuhi ya leo, ikiwa tayari umeanza, kuna kitu umeanza, hatua tayari umeshaanza, mwambie Mungu unayesaidia watu, nione na mimi asubuhi ya leo. Mungu unayesaidia, niongeze katika mradi huu, niongeze katika biashara hii, niongeze katika wazo hili, liwezeshe wazo hili kutoka ndani yangu na kudhihirika nje katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapo ulipo, mwambie Mungu, mahali popote ulipo, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, iwe Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, mwambie Mungu wa huruma, Mungu unayesaidia watu, niongeze katika mradi huu, niongeze katika kazi hii, niongeze katika biashara hii, niongeze e Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unasaidia wengi, wewe ni Mungu ambaye unaongeza wengi, unawazidisha wengi. Asubuhi ya leo, Mungu wa huruma, tuongeze e Bwana, sawa sana neno lako katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 29 unasema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa. Mungu, niongeze katika biashara hii, niongeze, ongeze mtaji katika biashara hii, niongeze zaidi, niwezeshe kukua, niongeze e Bwana katika wazo hili la kufungua biashara, kufungua kampuni, niongeze e Bwana, nizidishe e Mungu, nguvu yako na uweza wako uwe Juu yangu kunizidisha, e Bwana, maana umesema kila aliye nacho atapewa, ataongezwa zaidi, atazidishwa zaidi. Mwambie Mungu unayesaidia watu nisaidie, Mungu unayesaidia nisaidie, Mungu unayewezesha niwezeshe, Mungu unayezidisha nizidishe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya korikoroboshanda koraba kuria mayanda koraba shikiriri mayanda koraba sekere mayanda. Mwambie Mungu niongeze, Mungu nizidishe, maana ni wewe umesema kila mwenye nacho ataongezewa zaidi, kila aliye nacho atazidishwa zaidi, kila anayeona ataongezwa zaidi. Mwambie Mungu, niko hapa, niongeze asubuhi ya leo. Niongeze katika hichi ninachokifanya, niongeze Bwana kwenye hii ofisi, niongeze e Bwana na unizidishe katika jina la Yesu, niongeze e Bwana. Umesema kila aliye nacho. Nina elimu Bwana, lakini sipati kazi. Baba niongeze, nipe kazi e Bwana. Koribashanda, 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 koribashanda. Oh, rababababoria. Mwambie Baba niongeze, mwambie niongeze. Umesema kila aliye na kitu ataongezwa, atazidishwa, atapewa. Mwambie Baba niongeze. Oh, nahitaji uzao, niongeze, nizidishe Bwana. Nahitaji uzao, nahitaji watoto Baba niongeze. Riba shanda, maana umesema kila aliye na kitu atapewa, ataongezwa, atazidishwa. Mwambie Bwana niongeze, niongeze katika wazo hili, niongeze katika wazo hili. Nina wazo la kukutumikia Baba, ndani yangu nina msukumo wa kukutumikia Baba, ndani yangu nina karama ya uimbaji Baba, ndani yangu nina ujuzi e Bwana katika mambo mbalimbali. Ni wewe umeweka ndani yangu Bwana, niongeze Mungu wangu, nizidishe Baba yangu, niongeze Mungu wangu. Ni wewe umeweka mawazo, ni wewe umeweka taaluma ndani yangu Baba, niongeze, nizidishe Bwana, nizidishe Bwana, niondoe kwenye udumavu Bwana, niondoe kwenye roho za udumavu, nizidishe Bwana, niongeze Bwana. Wewe Mungu unayesaidia watu, nahitaji msaada wako asubuhi ya leo, nahitaji msaada wako asubuhi ya leo, nahitaji msaada wako asubuhi ya leo. Nisaidie katika kazi hii niongeze, nisaidie katika biashara hii niongeze, nisaidie katika wazo hili niongeze, nisaidie katika mradi huu niongeze, e Bwana. Korabashanda korabashanda, mahali ulipo mwambie Mungu niongeze. Umeweka uwezo ndani yangu, umeweka uwezo ndani yangu. Mwambie Mungu niongeze, mwambie Mungu niongeze, mwambie nipe contract ye Bwana. Oh, nimekuwa sipati ye Bwana, lakini umeweka uwezo ndani yangu, umeweka taaluma ndani yangu. Mwambie Mungu niongeze, mwambie Mungu nizidishe. Mungu unayesaidia nisaidie, niongeze na unizidishe Bwana. Fungua milango ya contract ye Bwana. Koribashanda ribasaya, koribashanda ribasaya. Mwambie Mungu linipa elimu ili nije kumiliki, ili nije kufanya kazi. Mungu niongeze na unizidishe. Fungua milango ya kazi, fungua milango ya kazi, fungua milango ya kazi. Mungu unayesaidia watu, Mungu wa huruma nisaidie, Mungu wa huruma nisaidie, Mungu wa huruma nisaidie, Mungu wa huruma nisaidie. Karabababababa koribashanda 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 koribashanda, niongeze e Bwana. Mungu unayeongeza watu, Mungu unayezidisha watu, kwa wale ambao umeweka kitu ndani yao, umesema aliye nacho, aliye na kitu ataongezwa, aliye na kitu atazidishwa. Baba nisaidie, Mungu wa huruma nisaidie, Mungu unayesaidia watu niwezeshe Bwana, nizidishe Bwana. Korabashanda, katika hili wazo niongeze Bwana, nisaidie Bwana kwenye hii mipango yangu, niongeze Bwana, nizidishe Bwana, nisaidie Bwana. Koribabababoria rikoroboshanda arababababababa, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Katika jina la Yesu Kristo, ninaamini hapo ulipo umeungana na mimi kuomba. Naamini hapo ulipo unaendelea kuomba. Oh, ribashanda, Mungu yuko tayari, Mungu yuko tayari kukusaidia, Mungu yuko tayari kukuongeza. Nataka tukaombe ombi lingine. Nataka tukaombe ombi lingine, tukaombe ombi lingine asubuhi ya leo. Mungu wa huruma yuko tayari kutusaidia, yupo tayari kutuhurumia na kutuongeza katika jina la Yesu Kristo. Nataka uende mbele za Mungu kamwambie Mungu unayesaidia watu wako, Mungu ambaye upo kusaidia watu wako, ondoa mawazo potofu ndani yangu yanayosema siwezi kuongezeka, yanayosema siwezi kufanya biashara, yanayosema siwezi kuanzisha miradi, yanayosema siwezi kuanzisha kampuni. Mwambie Mungu unayesaidia watu, ondoa mawazo potofu yanayosema siwezi kusimama katika karama na kipawa ambacho umenipatia, yanayosema siwezi kusimama katika karama na kipawa ulichonipatia, katika wito, katika elimu yangu, yanayosema siwezi kusimama tena. Mwambie Mungu unayesaidia watu, Mungu wa huruma, ondoa mawazo potofu, ondoa mawazo potofu, ondoa mawazo potofu, ondoa hiyo roho inayotia hofu, ondoa hizo sauti zinazoongea ndani yangu katika jina la Yesu. Pray. Karabo shanda ribasaya riba baba baba boria riba baba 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 boria reketerere bosaya rikarabo shanda rikorobo bobo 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 o riba baba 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 rikoraba shanda ribo shanda ribasaya. Oh, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu unayesaidia watu, Mungu unayewezesha watu, ondoa mawazo potofu, ondoa mawazo potofu yanayosema siwezi kufanya kazi, siwezi kufanya biashara, siwezi kuanzisha miradi, siwezi kuanzisha kampuni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa huruma ribashanda, Mungu wa huruma riboshanda, ondoa mawazo potofu ndani yangu yanayonididimiza ili kile kilicho ndani yangu kisizaliwe. Ondoa mawazo potofu, ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya hofu. Karabashanda ribasaya, karabashanda ribasaya, karabashanda ribasaya, karabashanda ribasaya. Mungu wa huruma, Mungu unayesaidia, Mungu unayeweza, ribashanda korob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 o. Orobobobobobobobo. Kataa hiyo hali ambayo inakudidimiza, ikataa hiyo hali ambayo inakushusha chini, ikataa hiyo hali, ikataa hiyo hali, kataa hiyo sauti ndani yako. Mwambie Mungu, ondoa roho ya hofu. Mwambie Mungu, ondoa kila sauti ambayo inanisemesha na kunizungumzisha pale ambapo wazo lako linataka kuzalika. Adui anakuja anasema huwezi kusimama, huwezi, wewe sio kama wale, hutaweza, wewe utashindwa, wewe utafika mbali. Mwambie Mungu, ondoa mawazo potofu. Mwambie ondoa mawazo potofu, ondoa mawazo potofu. Mwaka huu nataka nikuone, mwaka huu nataka nikuone, mwezi wa pili nikuone, siku ya leo nikuone. Mwambie Mungu, ondoa mawazo potofu. Yawezekana hapo ulipo unaogopa hata kutoka kwa sababu shetani anakuhubiria, lakini Biblia inasema yule aliye na kitu ataongezwa, yule anayechukua hatua ataongezwa, yule ambaye anaanza katika huo udogo ataongezwa, yule ambaye anaanza katika hicho hicho alichonacho atazidishwa. Kile ulichonacho Mungu anataka kukitumia kukiongeza, Mungu anataka kukitumia kukizidisha, Mungu anataka kukitumia kukutajirisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya, korabashanda ribasaya. Korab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 a. Korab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 a. Oh, kama maandiko yanavyosema, hatukosi kuzijua hila za shetani. Ndivyo hivyo shetani alivyo, kutaka kukukandamiza. Mwambie Mungu, ninakataa hiyo hali siku ya leo, ninakataa siku ya leo hiyo hali, hiyo hali ya hofu ndani yangu, kuanza biashara, kuanza huu mradi. Korabashanda, mwambie ninakataa hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Ondoa roho ya hofu, ondoa mawazo potofu, ondoa roho za kushindwa, ondoa roho za kukata tamaa, ondoa roho za kuona kwamba siwezi, kwamba kuna watu aina fulani tu ambao wanaweza. Nataka nikwambie Mungu anajua unaweza, ndio maana ameweka hilo wazo ndani yako. Karaboshanda, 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 karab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 a, koribashanda ribasaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naamini bado unaendelea kuomba mahali ulipo, bado unaendelea kuomba mahali ulipo, na msaada wa Mungu utakuja juu yako. Nachotaka utambue kwamba adui siku zote ana hila ya kutaka kukutia hofu ndani yako, kukutia hofu, kukutia hofu. Na adui hatumii chochote, anaweza akatumia mtu, Ili tu utiwe hofu. Anaweza akaleta mawazo ili tu utiwe hofu. Anaweza akainua watu au grupu la watu ili tu upate hofu, wakwambie vitu ili uanze kuogopa. Hupaswi kuogopa, yupo Mungu ambaye anakuamini, ndio maana ameweka hilo wazo ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Sema, mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu, mimi ninasaidiwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda, korabashanda. Mungu anataka atende kazi na wewe kupitia hicho ambacho ameweka ndani yako, kupitia hilo wazo ambalo ameweka ndani yako. Anataka kutumia hilo hilo wazo kukubariki, kukufanya kuwa mtu mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda. Nataka twende tukaombe ombi lingine. Nataka twende tukaombe ombi lingine. Nataka tukaombe ombi lingine. Karabashanda, orabashanda. Nataka tukamwambie Mungu wa huruma asubuhi ya leo ya kwamba Mungu unayesaidia watoto wako, nipe uwezo zaidi ndani yangu utakaosababisha niongezeke kwenye biashara. Nipe uwezo ndani yangu utakaosababisha niongezeke kwenye biashara, utakaosababisha niongezeke kwenye kazi, utakaosababisha niongezeke kwenye kile ambacho umenipatia. Mungu unayesaidia, nipe uwezo ndani yangu. Mwambie Mungu, nipe uwezo ndani yangu utakaosababisha niongezeke kwenye biashara, niongezeke kwenye kipawa, niongezeke kwenye maono nilionayo, niongezeke kwenye ule ujuzi nilionao, niongezeke kwenye mradi nilionao. Mwambie Mungu unayesaidia, nisaidie asubuhi ya leo, nipe uwezo zaidi ndani yangu utakao kuwa sababu ya mimi kuongezeka, ya mimi kukua, ya mimi kuwa mtu mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Omba mahali ulipo. Korabashanda rabasaya. Mungu wa huruma, Mungu unayesaidia, Mungu unayewezesha. Korabashanda, nipe uwezo asubuhi ya leo, nipe uwezo zaidi ndani yangu, nipe uwezo zaidi ndani yangu utakaosababisha niongezeke katika kile ambacho umenipatia, katika lile wazo uliloweka ndani yangu, katika biashara ambayo umenipatia. Mungu wa huruma, Mungu unayesaidia, ninaomba nipe uwezo zaidi ndani yangu, uwezo zaidi ndani yangu, ili nikaongezeke kwenye kazi ya mikono yangu, ili nikaongezeke kwenye kila mipango ambayo nimetamani kuifanya mwaka huu kwa sababu ya ile wazo uliloweka ndani yangu, ili nikaongezeke na kuzidi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu unayesaidia watu, mwambie Mungu niko hapa, mwambie Mungu niko hapa, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nipe uwezo zaidi, mwambie Mungu nipe uwezo zaidi, mwambie Mungu nipe uwezo zaidi, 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 nipe uwezo zaidi utakaonifanya niongezeke, niongezeke, niongezeke kwenye miradi, niongezeke kwenye biashara, niongezeke kwenye familia, niongezeke zaidi, nipe uwezo zaidi. Korabashanda, korabashanda, korababababababa, korabashakaraboshanda, korabashanda. Mwambie Mungu nipe uwezo zaidi. Mwambie Mungu asubuhi ya leo nakuhitaji. Mungu unayesaidia, Mungu unayewezesha, Mungu unayeona, Mungu unayeona, Mungu unayeona. Mungu alimuona Hajiri, akuone na wewe, akuongeze zaidi. Oribashanda. Mwambie Mungu mahali ulipo, Mungu nipe uwezo zaidi, nipe uwezo zaidi, ili katika hili ambalo umeweka ndani yangu niweze kuzidi zaidi, niweze kuongezeka zaidi, niweze kufanikiwa zaidi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Korabashanda ribasaya, koribashanda ribasaya, koribashanda ribasaya, korabakuria, korabashanda, koribaseke, ribabababababoria, ribashandererebosata, karanda rabababakuria, koramashendererebosa, rikorabashanda, rikorobosheketerebababa, korabababababa, korabababababa. Mwambie Baba, mwanao niko hapa. Mwambie Baba, mwanao niko hapa, niangalie Baba, unipe uwezo zaidi, unipe nguvu zaidi, unipe maarifa zaidi, unipe hekima zaidi, ili niweze kuongezeka katika yale ambayo Mungu ninataka kuyafanya, niweze kuongezeka kwenye biashara, niweze kuongezeka kwenye maisha yangu. Mwambie Baba, nipe hekima zaidi, nipe uwezo zaidi, nipe maarifa zaidi, nipe ufahamu zaidi, ili niweze kuongezeka. Mwambie Mungu nisaidie.
Natamani kuongezeka. Mwambie Baba, mwanao niko hapa, nipe uwezo zaidi, nipe hekima zaidi, nipe maarifa zaidi, nipe nguvu zaidi. Korabashanda, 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 koribashekerebasaya, karabababababababoria, karabashanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda. Mimi ninasaidiwa na Mungu, na Mungu yuko tayari kukusaidia, na Mungu yuko tayari kukuwezesha, na Mungu yuko tayari kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda. Haleluya! Najua mahali ulipo bado unaendelea kuungana na mimi, ukiendelea kuomba, ukiendelea kumwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nipe uwezo zaidi, naye yuko tayari kukusaidia na utayaona matokeo kwenye maisha yako leo hii. Utaanza kuona mpenyo leo hii, leo hii, leo hii. Mungu anayesaidia anaenda kukusaidia. Mungu anayesaidia anaenda kusaidia. Mungu anayewezesha anaenda kuwezesha. Mungu anayeongeza anaenda kukuongeza katika jina la Yesu Kristo. Karabashanda, karabashanda, ribasaya, ribasaya. Ni mpango wa Mungu ufike mbali, ni mpango wa Mungu ufike mbali, naye atakusaidia utafika mbali. Siku ya leo kupitia maombi haya utaona mpenyo kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaombe tena, nataka tukaombe tena, nataka tukaombe tena, tukaombe ombi lingine. Haleluya! Kwa sababu shetani, Biblia inasema kwamba hatukosi kuzijua hila za shetani, na kazi ya shetani anapojua una kitu ndani yako, Mungu ameweka ndani yako, anapofusha macho yako ili usione, na anaweka namna ya uvivu, uzito ndani yako. Kwa hiyo hata hauwezi ukafanya chochote. Anapofusha macho usione fursa, usione kama unaweza kufanya chochote, unakuwepo tu, lakini wewe ni mtoto wa Mungu ambaye Mungu ameweka kitu cha thamani ndani yako. Kwa hiyo ni nini tunaenda kuomba? Tunaenda kumwambia Mungu ya kwamba Mungu anayesaidia watu wake, mwambie Baba, niko hapa, fungua macho yangu nione ulichoweka kwenye mikono yangu kitakachonifanya kuwa mtu mkuu. Fungua macho yangu nione kile umeweka kwenye mikono yangu kitakachonifanya kuwa mtu mkuu. Fungua macho yangu nione kile umeweka kwenye mikono yangu kitakachonifanya kuwa mtu mkuu, kitakachonifanya kuwa tajiri, kitakachonifanya kuwa mtu niliyebarikiwa kwa zile baraka ambazo utaziachilia kupitia kile ambacho umenipatia. Nenda mbele za Mungu, nenda kaombe na amini hapo ulipo, amini ya kwamba Mungu anakusikia na anaenda kutenda, na utaanza kuona mawazo yanaanza kuchipuka ndani yako, utaanza kuona msukumo wa Mungu ndani yako unakuja wa kufanya vitu, na ukishaona hivyo anza, usiogope. Ukishaona hivyo chukua hatua, usiogope. Ukishaona hivyo, yani jipe ujasiri, simama, jitie nguvu na mwamini Mungu, na ujue kwamba si wewe ila ni Mungu anayesaidia, ameweka hilo wazo ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Usiogope, usiogope. Nataka ukamwambie Mungu, Mungu unayesaidia watu wako, fungua macho yangu nione ulichoweka kwenye mikono yangu, nione ulichoweka kwenye mikono yangu. Musa alipewa fimbo kwenye mikono yake. Wewe una nini? Shetani amekutia upofu. Mwambie Mungu, fungua macho yangu nione kile umeweka kwenye mikono yangu kitakachonipa faida, kitakachonifanya kuwa mtu mkuu, kitakachonitajirisha katika jina la Yesu Kristo. Pray mahali ulipoomba, mahali ulipoomba, mahali ulipoomba. Korabashanda rabaseke ribayanda karabashika ribasika ribakara korikoroboshanda koribababababoria rikosokorobasaya. Mungu unayewezesha, Mungu unayesaidia watu, asubuhi ya leo tusaidie watoto wako e Bwana, fungua macho yetu. Adui alitutia upofu, tusione vile ambavyo umetupatia, tusione uthamani wa vile ambavyo umetupatia, tusione uthamani wa zile karama na vipawa na ule ujuzi ambao umetupatia. Baba, fungua macho yetu, fungua macho yetu na tuone e Bwana kile Ambacho umeweka kwenye mikono yetu, ule utajiri ulioweka kwenye mikono yetu, ule ukuu ulioweka Bwana ndani yetu. Fungua macho yetu e Bwana, asubuhi ya leo Baba, fungua macho yetu, fungua macho yetu, yatie nuru macho yetu, fungua macho yetu tuweze kuona kile umeweka kwenye mikono yetu ambacho kitatupatia faida, ambacho kitatufanya tuwe watu wakuu. Mungu unayesaidia, tusaidie Bwana, fungua macho yetu, fungua macho yetu, fungua macho yetu, fungua macho yetu, fungua macho yetu. Korabashaka riboboboboria rika rika rabababa riko rabashanda riko rabashanda korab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 a. Ora baba baba baba. Mungu fungua macho yangu, Mungu fungua macho yetu, Mungu fungua macho yetu tuweze kuona kile umeweka kwenye mikono yetu ambacho kitatupatia faida, ambacho kitatupatia utajiri. Mungu unayesaidia, tusaidie asubuhi ya leo, tusaidie asubuhi ya leo. Fungua macho yetu Bwana, tuweze kuona e Mungu kile umeweka kwenye mikono yetu ambacho kitatupa faida, ambacho kitatutajirisha, ambacho kitageuza historia ya maisha yetu, ya kwamba tumetoka kwenye familia masikini, lakini Bwana umetubariki, lakini Bwana umetuongeza. Karaboshanda, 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 korabashikarimashaya elemando sikataramakuria lekanda sekataria orekatasakataria reketarikataria rokotorikataria rikatarikataria, katika jina la Yesu. Oribashanda, tunakataa kutembea kwenye hali za umasikini, tunakataa kutembea kwenye uchache na udogo, tunakataa kuwa watu wa kawaida, tunakataa e Bwana. Oh, asubuhi ya leo tunasi Mungu, fungua macho yetu, fungua macho yetu, fungua macho yetu, fungua macho yetu, tuone kile umeweka kwenye mikono yetu kitakachotupatia faida. Korabashanda, korabashanda, oribashanda. Umesema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani. Baba, tunakataa kutembea gizani, tunakataa kutembea kwenye umasikini, tunakataa kutembea kwenye uchache, kwenye udogo, tunakataa asubuhi ya leo. Baba, fungua macho yetu, tuone utajiri ulioweka kwenye mikono yetu, tuone Baba, tuone kile umeweka kwenye mikono yetu, maana umesema wewe ya kwamba oh, kila aliye nacho ataongezewa. Baba, tupe kujua ambacho tupo nacho, tupe kufahamu Mungu, tupe kujua e Bwana, tupe kujua Mungu. Koribashanda koribabababoria koribabababoria koribabababoria, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naamini bado naendelea kuomba na kububujika mbele za Mungu, na Mungu ambaye yupo kutusaidia atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Yupo kutusaidia, yupo kutusaidia, yupo kukusaidia, yupo kukupa hatua nyingine, yupo tayari kukupatia hatua nyingine, yupo tayari kukuongeza na kukuzidisha. Korabashanda, kwa sababu anajua ni nini ameweka kwenye mikono yako. Kwa unapomwambia Mungu, fungua macho yangu nione kile umeweka kwenye mikono yangu, utaona Mungu akifungua macho yako, utaanza kuona msukumo ndani yako, msukumo wa kufanya jambo fulani, chukua hatua. Msukumo wa kuanzisha kitu fulani, chukua hatua. Yawezekana tayari ulikuwa na wazo, lakini shetani alilizima, alilizima. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, chukua hatua. Msukumo unapokuja ndani yako, amani inapotokea juu ya hilo jambo, chukua hatua, maana Mungu atakuzidisha na kukuongeza katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Nataka tukaombe ombi la mwisho, nataka tukaombe ombi la mwisho katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ninakataa kupoteza muda, ninaanza kuchukua hatua. Ninakataa kupoteza muda, ninaanza kuchukua hatua kwenye lile ambalo Bwana amenipatia. Ninakataa kupoteza muda, ninachukua hatua kwenye kile ambacho Mungu amenipatia, ili niongeze zaidi, ili nikue zaidi, ili nifanikiwe zaidi, ili niwe mtu mkuu zaidi, ili heshima yangu ionekane. Ninakataa kupoteza muda, ninaanza sasa kuchukua hatua, ninaanza sasa kuchukua hatua kwa lile ambalo Mungu ameweka ndani yangu katika jina la Yesu. Korabashanda, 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 korabashanda. Baba.
Tunakataa kupoteza muda wakati huu, tunakataa mwaka huu kupoteza muda, tunakataa kupoteza muda. Tunachukua hatua juu ya kile ambacho umeweka ndani yetu, tunachukua hatua na kufanyia kazi yale ambayo umeyaweka ndani yetu. Oh, tunachukua hatua, tunakataa kupoteza muda, tunakataa kuwa wa kawaida, tunakataa kulala, tunakataa kuwa wazembe. Tunachukua hatua juu ya yale mawazo ambayo umeweka ndani yetu yatakayotufanya tuwe watu wakuu. Tunachukua hatua, tunachukua hatua, tunachukua hatua juu ya karama zetu, juu ya vipawa vyetu, juu ya neema ambazo umeachilia mbalimbali ndani yetu. Tunachukua hatua katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua hatua, hatutalala tena. Tunakataa uvivu, tunakataa uzembe, tunakataa kuwa wa kawaida. Tunachukua hatua, hatutapuuza tena, hatutakaa kikawaida. Tunachukua hatua katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua hatua juu ya yale mawazo umeweka ndani yetu, juu ya ile mipango mikubwa, juu ya yale maono makubwa ambayo umeyaweka ndani yetu. Mwaka huu tunachukua hatua, tunachukua hatua. Tunataka kuwa watu wakuu kama ulivyotukusudia. Tunachukua hatua, tunachukua hatua. Tunakataa kupunguzwa, tunakataa kushushwa, tunakataa kunyang'anywa. Tunachukua hatua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa msaada wako tunapochukua hatua utatutia nguvu, kwa msaada wako utatutia nguvu, kwa msaada wako utatutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua hatua kwenye yale maono ambayo umeweka ndani yetu, kwenye yale mawazo umeweka ndani yetu, kwenye ule msukumo ambao umekuwa unaweka ndani yetu wa kuanzisha biashara, wa kuanzisha makampuni, wa kuanzisha miradi mbalimbali, wa kuanza kusimama kuomba kwenye karama za maombi, kusimama kama wainjilisti, kusimama kama wainjilisti, kusimama kama waombaji, kusimama kama waimbaji. Tunachukua hatua, hatutakandamizwa tena na adui katika jina la Yesu Kristo. Tunachukua hatua katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Amen, amen, amen. Tunakataa kukaa, tunakataa kukaa, tunakataa kulala, tunakataa kuwa wa kawaida. Tunachukua hatua mwaka huu, na tunapochukua hatua tunaenda kumwona Mungu akituneemesha, tunaenda kumwona Mungu akituongeza, kwa sababu amesema, kwa maana kila aliye nacho, kila aliye na kitu ataongezwa, kila aliye na kitu ataongezwa. Na sisi tumechagua kuongezwa. Sema nimechagua kuongezwa. Sema nimechagua kuongezwa kwa msaada wa Mungu, nimechagua kuongezwa, nimechagua kuongezwa, kwa maana kila aliye nacho amesema ataongezwa, atapewa, atazidishwa. Na sisi tunachagua kuongezwa, tunakataa kuwa wa chini, tunachagua kuongezwa kwa msaada wa Mungu. Tunachukua hatua kuanzia sasa, nami nakuombea kwamba Mungu akuwezeshe uchukue hatua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mahali ulipo sasa, nataka nikuombee, nataka nikuombee wewe ambaye upo na changamoto, upo na udhaifu, nataka nikuombee. Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Je, ni nini kinakusumbua? Ni ugonjwa gani unakusumbua? Mungu ameachilia mafuta ili wewe uwe huru. Mungu ameachilia neema ya uponyaji. Nami kama mtume wa Bwana ninaachilia uponyaji mahali ulipo. Ninaachilia uponyaji mahali ulipo. Je, ni nini changamoto ndani yako? Ni ugonjwa gani? Ni shida gani? Ni tatizo gani ambalo linakupa kukata tamaa, ambalo linakupa kuona kwamba sidhani kama nitaendelea kuishi, nimefika mwisho? Nataka utambue kwamba yupo Mungu anayeponya, nami natamka uponyaji ndani yako, kwenye mifupa yako, kwenye ngozi yako, kwenye damu yako, kila eneo la mwili wako natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wacha damu ya Yesu ipite ndani yako na kukuuisha tena, ukasimame tena, iwe ni kansa ya damu, kansa ya mifupa, iwe ni HIV, iwe ni mapafu, iwe ni pingili za mgongo, na kutangazia uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu. Kwa msaada wa Mungu wewe ni mzima, umepona katika jina la Yesu Kristo. Umepona katika jina la Yesu Kristo.
Mateso ninayakomesha ndani yako, maumivu ya tumbo ninayakomesha ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya mifupa ninayakomesha ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninakomesha hayo maumivu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda, upo huru. Yale ulikuwa huwezi kufanya, iwe ni mgongo, chochote ulikuwa huwezi kufanya, kwa imani Mungu wangu yuko mahali hapo ulipo. Kwa imani sasa hivi anza kufanya kile ulikuwa huwezi, anza kufanya kile ulikuwa huwezi. Mungu wangu yuko hapo na wewe kukusaidia. Anza kufanya lile ulikuwa huwezi, anza kufanya kile ulikuwa huwezi. Je, ilikuwa ni mkono huwezi kunyooka, umeparalyze? Mungu wangu anakuponya saa hii. Pokea uponyaji. Hiyo roho ya paralysis haipo ndani yako tena. Hiyo roho ya paralysis haipo ndani yako tena katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Inama, amka, inama, amka, inama. Mahali ulikuwa huwezi kufanya kitu, anza kufanya sasa. Mungu wangu anakuponya, Mungu wangu anakuponya. Oh, haleluya. Rika sia. Mungu wangu anakufungua hapo ulipo wewe uliokuwa hauwezi. Mungu wangu anakufungua hapo ulipo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kile ulikuwa huwezi kufanya, fanya sasa katika jina la Yesu Kristo. Fanya sasa. Mungu amekuponya na utatuma ushuhuda wako kwamba Mungu amekusaidia. Mungu amekwisha kukuponya katika jina la Yesu. Na kuombea wewe ambaye ni mfanyabiashara. Karabashanda, karabashanda. Wewe mfanyabiashara, ninakuombea saa hii. Karabasika, karabasaya. Ninakuombea mahali ulipo wewe ambaye sasa hivi unakimbizana kwenda ofisini, kwenda kufanya kazi. Na kuombea saa hii, mkono wa Mungu uwe juu yako, mkono wa Mungu uwe juu yako, mkono wa Mungu uwe juu yako. Mungu wangu akutetee, Mungu wangu akupiganie, Mungu wangu akulinde, Mungu wangu akuongeze. Karabashanda, karabashanda, karabashanda. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Karabashanda, karabashanda. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akuneemeshe kwenye biashara. Mungu akuongeze kwenye hiyo biashara. Mungu akufanikishe kwenye hiyo biashara. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 101 mstari ule wa 8, Biblia inasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi. Asubuhi hata asubuhi. Asubuhi ya leo Mungu akaharibu wabaya wa biashara yako. Mungu akawaharibu wabaya wa kazi yako. Mungu akawaharibu wale wote ambao wanasimama kulaani biashara yako, kulaani kazi yako, kulaani kile unachokifanya. Anasema asubuhi hata asubuhi atawaharibu. Atawaharibu. Anaharibiwa nani? Yule muharibu. Anaharibiwa nani? Yule muharibu. Wabaya wote wa nchi, wale waharibifu wa biashara yako, wa ndoa yako, wa kazi yako, wa kampuni yako, wa maono yako, asubuhi hata asubuhi amesema atawaharibu. Ninatuma nguvu ya Mungu mahali ulipo kwenye biashara yako, kila ubaya unaofanywa hapo, wabaya wote wakaharibiwe, wabaya wote wakaharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Mipango yao ikaharibiwe, makusudio yao yakaharibiwe, michakato yao ikaharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Nenda kafanikiwe kwenye biashara yako, nenda kainuke zaidi kwenye biashara yako, nenda kanemeke zaidi kwenye biashara yako, nenda kaongezeke zaidi kwenye kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Kila vikao vinavyoendelea vya siri ili kukuharibia wewe, wataharibiwa wao katika jina la Yesu Kristo. Maana asubuhi hata asubuhi yeye Mungu amesema atawaharibu wabaya wote katika nchi, wabaya kwenye ofisi yako, wabaya kwenye kazi yako, wabaya kwenye biashara yako. Mungu atawaharibu na anaenda kuwaharibu asubuhi ya leo. Maadamu wewe unasaidiwa na Bwana, wale waliokuwa wanakuharibu wanaharibiwa siku ya leo. Aibu iliyopangwa juu yako itakuwa juu yao katika jina la Yesu. Mabaya yaliyokusudiwa juu yako yatakuwa juu yao katika jina la Yesu. Aibu ya wewe kushushwa na kufukuzwa kazi itakuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu anaenda kukupatia kibali. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kufanikiwa katika jina la Yesu. Pokea wateja wengi sana katika jina la Yesu. Pokea ustawi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Unatamani kusapoti maono haya kwa njia ya sadaka yako, basi unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba hizo ambazo ziko hapo. Unasikia ndani yako natamani kusapoti maono haya kwa njia ya sadaka yangu.
Natamani kujiungamanisha na maombi haya kwa njia ya sadaka yangu. Utatumia namba zilizopo hapo chini, lakini unasema Mungu amenisaidia kupitia maombi haya, Mungu amenigusa kupitia maombi haya, Mungu amenifungua ufahamu kupitia maombi haya, na natamani kujiungamanisha na madhabahu kupitia sadaka yangu, basi namba ziko hapo. Natamani kutoa ushuhuda wangu kwa kile Mungu amefanya, basi hakikisha unatuma ushuhuda wako kwenye namba hizo kwa namna ya WhatsApp. Utatuma ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp na tutapata ushuhuda wako. Tuma ushuhuda wako kwa kile Mungu amefanya. Tuma ushuhuda wako kwa kile Mungu amefanya. Lakini natamani nikukaribishe sana katika ibada ya uponyaji ambayo itafanyika tarehe 22. Jehova Rafa, Mungu anayeponya. Ni kongamano lisilokuwa la kawaida. Mungu atakuponya wewe ambaye upo kwenye changamoto mbalimbali. Upo Tanzania au nje ya Tanzania, upo Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam. Unaweza kupiga simu ili uweze kupata msaada na maelekezo zaidi ni nini unapaswa kufanya. Kama unatamani kuhudhuria katika kongamano hili la Jehova Rafa, Mungu anayeponya, hakikisha unatupigia simu na unapata msaada na maelekezo zaidi yatakayokuwezesha kuhudhuria kongamano hili, na utamwona Mungu katika viwango visivyokuwa vya kawaida, maana Mungu ameachilia neema yake juu yangu ili tuweze kusaidika, watoto wa Mungu wote. Mungu ameachilia mafuta ili uweze kusaidika mahali popote ulipo, Mungu atakusaidia. Utakaribishwa sana siku hiyo, unakaribishwa sana siku hiyo ya tarehe 22. Ibada hiyo ya uponyaji inafanyika Mbezi Beach katika madhabahu Mount Sinai, Mbezi Beach Bondeni, Mbezi Beach Bondeni. Karibu sana ukutane na mkono wa Mungu. Karibu sana uweze kuexperience nguvu ya Mungu inavyotembea kwa namna isiyo ya kawaida. Karibu sana ukutane na mkono wa Mungu na muujiza wako umeshaandaliwa kwa ajili yako. Karibu sana. Lakini napenda kukaribisha katika ibada zetu za katikati ya wiki, siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 za jioni ni shule ya ufunuo. Shule ya ufunuo. Unatamani utumiwe na Mungu katika viwango visivyokuwa vya kawaida, kwenye karama yako, kwenye kipawa, kwenye wito. Unatamani kujua wito wako, unatamani kufanikiwa kwenye kile ambacho Mungu amekupatia. Ibada ya Jumatano ni ibada maalumu, shule ya ufunuo. Shule ya ufunuo itakayokuwezesha kufahamu kwa nini upo duniani, kusudi la Mungu kukuumba, ni nini unapaswa kufanya, nitajuaje Mungu ameniita, ni nini nifanye ili nifanikiwe kwenye karama na kipawa ambacho Mungu amenipatia. Shule ya ufunuo ni siku ya Jumatano, nakukaribisha sana. Lakini siku ya Ijumaa ni ibada ya kurudishiwa haki yako ya kutawala. Mungu alikuumba ili utawale. Kwa hiyo unakaribishwa katika ibada hiyo ya kurudishiwa haki ya kutawala kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lakini kuanzia saa 5 mpaka saa 8 za mchana unatamani kuonana na aposto, utakutana na mimi na utaniambia yale ambayo yako ndani yako. Roho Mtakatifu atakusaidia kwa namna ya ufunuo. Roho Mtakatifu atasema na wewe na kuyagusa maisha yako kwa jinsi isiyokuwa ya kawaida, na mwaka huu utajipata unatembea kwenye ushindi usio wa kawaida. Hakuna aliyekutana na mtumishi wa Mungu akabaki kuwa wa kawaida. Kwa hivyo unakaribishwa sana, unatamani kuonana na Apostle Luciana, The Voice of Solution, basi unakaribishwa siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 mpaka saa 10 saa 8 za mchana, na kuanzia saa 10 tutakuwa na ibada inayoendelea ya kurudishwa, ya kupewa haki yako ya kutawala mahali ambapo shetani alizuia usitawale. Nakukaribisha sana na ninakupenda sana. Hakikisha unatuma ushuhuda wako wa kile Mungu amekufanyia kupitia maombi haya. Hakikisha unatuma ushuhuda wako wa kile Mungu amekufanyia kupitia maombi haya. Tukutane siku ya kesho tena, Mungu akiwa ametupatia neema nyingine ya kukutana kwa pamoja, na tukauone mkono wa Mungu ukitupa kushinda wiki hii katika jina la Yesu. Ulikuwa pamoja na mimi Apostle Luciana, mtumishi wa Mungu, The Voice of Solution. Tulikuwa pamoja, tukutane siku ya kesho. Ninakupenda sana. Salem.